Tumeanza kilimo cha pilipili, na hiki kilimo cha pilipili tumeanza mwaka wa 2014. Saa hii tuko na miaka 10 kupanda pilipili. Hizi pilipili zimetusaidia sana kwa sababu sisi wakulima wa pilipili kufikia saa hii kuna watu wengi wamewezeshwa kupeleka watoto shule. Mwanzo mimi mwenyewe binafsi nimetoa kama watoto 4 secondary kwa kuhusu kilimo cha pilipili. Manake ninapanda na ninauza kwa msimu huu wa mvua, ikinyesha vizuri huwa tunauza. Kwa hivyo mimi binafsi na watoto 4 nimewatoa. Tena hao watoto 4 basi walikuwa wote wako shule wote, wako secondary wote. Miaka 4 kwa watoto 4. Kwa hivyo sikusaidiwa na ukulima wengine, hata ni hii pilipili. Kwa hivyo hii pilipili nayo imesaidia na imesaidia watu wengi, na ndio sababu ni mradi tunaendelea nao hata saa hii kufikia saa hii. Na kufikia saa hii tunaona mwanzo huo mradi uko vizuri kwa sababu kumenyesha na tunaona zao litakuwa kubwa. Kwa hivyo huu mradi nao umeingia kitambo, umetusaidia, na si mimi peke yangu, tumesaidika karibu grupu 15 ambazo zinapanda hizi pilipili huku Ganze. Kila mmoja anasaidika na watoto, chakula. Kwa hivyo hiki kilimo cha pilipili nacho pia kimetusaidia sana huku. Kupanda pilipili tunaona hakuna gharama nyingi sana kwa sababu hii mbegu huwa tunanunua pakti moja ya gramu 100 huwa tunauziwa 100, na ukiweka hiyo nasari huwa unapata miche 2000 nzima. Kwa hivyo ukipanda hiyo 2000 hiyo huwa ni robo eka, na ukipanda vizuri na mbolea huwa hiyo robo eka kwa wiki inaweza kukupatia karibu 3000 kwa wiki. Hiyo robo eka kama umepanda vizuri na mbolea itakupatia mazao makubwa. Bei ya pilipili huwa inaenda hivi, inaenda kama kwa kituo tumeuza kilo 200 kwa kituo huwa ni shilingi 60. Tukiuza kilo 100 huwa ni 55 kwa kilo moja. Kwa hivyo kupanda kwa kituo mara nyingine huwa bei nayo inaongezeka. Kwa kituo chetu tukiuza kilo 200 kwa wiki huwa tunapata shilingi 60. Tukiuza kilo 100 huwa tunapata 55. Na hatuna, yani hatuna, ni tuseme hatupati hasara kwa sababu watu wenyewe wa kampuni huwa wanakuja wenyewe mpaka huku wanasichukua. Kwa hivyo hakuna ati utatoa transport sijui, hata kama ziko mbali huwa tunazifata wenyewe, tunazifata na mapikipiki, tunazileta kituo kimoja, wanabeba wanaenda. Kwa hivyo mimi naona hiki kilimo cha pilipili hakina matatizo makubwa, yani hakina hasara, huwezi kwenda hasara. Ukipanda eka moja huwa unavuna vizuri, maanake hiyo eka moja nao pia ukiipanda vizuri basi kwa wiki unaweza kupata 40,000. Kwa hivyo 40 hata kama utasaidiwa saidiwa na vibarua, tena zile zitakazobaki zinaweza kukusaidia hivi hivi. Kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni hiyo kunguru, huwa wanazikula sana. Changamoto nyingine labda ni kuvuna, huwa tunawashwa sana kwa kuvuna. Mwanzo msimu wa mvua kama hivi, basi ukianza kuvuna huwa basi wakati mwingine hata hulali kwa mikono yako. Changamoto nyingine ni vile kama umezipanda nyingi, inatakikana labda upate wasaidizi vibarua wakusaidie, lakini kama ni wewe peke yako huwezi kuvuna eka nzima ama nusu, lazima uongeze na vibarua. Haya, na changamoto nyingine kabisa za hizi pilipili labda ni magonjwa, zinaweza kuingia magonjwa zikawa hazitazaa vizuri, lakini kwa sisi tumepata mafunzo ya kwamba hayo magonjwa haiwezi kutusumbua sana kwa sababu kuna miti mingine ya huku kikwetu inaitwa mwarobaini. Huo mwarobaini ukiuchemsha ukipoa unaweza kupiga piga hizo pilipili zako na zikawa hiyo hali ya magonjwa ikawa haitakukumba sana. Kwa hivyo sisi hizo changamoto za pilipili ni huko kuvuna. Kama umezipanda nyingi ni lazima upate vibarua na kuwashwa na kunguru, huwa ndio wanatumalizia. Hizo ndio changamoto za pilipili. Kama nikipanda eka moja kwa wiki naweza kupata 40,000. Kwa nini nisiwe tajiri? Hata mimi tayari naweza kuwa sitaenda kutafuta kibarua, naweza kufanya hii kazi kwa sababu nikipanda eka moja kwa wiki moja nipate 40.
Kwa karibu mwezi 40 40 kwa mwezi ni pesa ngapi? Si ni pesa nyingi hizo? Haya, sasa niende kutafuta kibarua cha nini? Mimi naona mimi kivyangu naona siwezi kwenda kutafuta. Nikipanda hiyo eka moja mimi naona nishatulia kabisa. Hata mimi mwenyewe huwa napenda sana nipande hiyo eka moja. Labda ni changamoto zitanikumba ukulima, labda na kupanda na kuvuna, lakini malengo yangu hata mimi nalenga hiyo eka moja. Mwanzo sahi basi kwa maono yangu, kwa sababu nimepata ile chakula, napenda ni huu msimu kama ni wavuli niweke eka moja alafu nione zile 40,000. Hata hawa watoto wangu hawa nimewaahidi kabisa, nikasema si nyinyi mmetoka shule sahihi, basi ni tupande eka moja. Tukipanda eka moja ya pilipili naona itakuwa rahisi kwangu, kwa sababu hata hawa nimewatoa, lakini sijawachukulia zile karatasi zao hawa. Lakini juzi tumeketi kikao hapo nyumbani na mzee na hawa watoto, nikasema hizo karatasi kuzibeba kule shule si shida, lakini si ni pesa. Sasa tukate msitu eka moja, tupande pilipili eka moja, badala ya miezi mitatu tukivuna vizuri, hizo karatasi tutaenda tuzichukue. Haya, tunapeleka pilipili lakini hata hazitoshi, kwa sababu hiyo mashine yetu hiyo inaokausha pilipili, basi kwa lisali moja linatakikana ikaushe tani 25 na hatufikishi. Kwa hivyo kwa soko tuko sawa. Hiyo Equity iko sawa kabisa kwa soko, haina shida, hata hatutoshi kwa soko, kwa kuzikausha, kwa sababu hiyo mashine kama nusu saa inakausha tani 25 na hazifikishi. Kwa hivyo soko haina shida, hii soko ya pilipili. Mimi ninasihi sana hiki kilimo cha pilipili kiwe kipaumbele, kwa sababu kwa wakati huu tayari hiki kilimo cha pilipili naweza kusema ndio ambacho kinaokoa akina mama wengi ama wakazi wengi wa huku ni hizi pilipili. Kama ni tupate pesa basi ni hizi pilipili. Na ukipanda pilipili unaweza kupata pesa, kwa sababu hii pilipili tumegundua iko na soko, hakuna kukopewa, kwa sababu hata hizi mboga zenyewe hizi tunazipanda, lakini mara nyingine hata ni kukopewa kopewa, lakini hizi hatukopewi. Kwa hivyo kwa kila mmoja basi akipanda hivi, naona hizi pilipili kwa kila mmoja kwa apande kabisa, kwa kujua mimi ninafanya biashara, naona hiyo tabu ya huku tutaimaliza, kwa sababu hizi ziko na soko na hazikopewi. Tukivuna tunapeleka masokoni, lakini tukipanda vizuri na tukipata vifaa vizuri, naona hii inaweza kutuokoa huku. Na mimi mwenyewe tayari kwa kilimo hiki cha pilipili ninaona nimekifanya kwa muda wa miaka 10. Kwa hivyo na siku sifanyi mimi peke yangu, tuko zaidi wakulima 700 huku Ganze tunafanya hiki kilimo cha pilipili, na tumeanza mwaka wa 2014 na hatujaacha. Karibu kila mmoja anapanda hizi pilipili na tunapata pesa kupitia na hizi pilipili, zinatuwezesha hata kupeleka watoto wetu shule. Saa hii wakulima wengi basi hii mvua ikikata huwa tumepoteza. Kwa hivyo mimi naona hiyo serikali ya kaunti basi ikatusaidia na mambo kama hayo, kutuchimbia, tupate zile sola za kuvuta maji ama drip. Kuna drip zenyewe, drip kit. Kwa mfano sisi hapa, si tuko na ile tangi pale. Ile tangi iko pale lakini haina vitu vya kuvutia maji. Labda tupate itusaidie na zile drip kit zile. Kuna drip kit nyingine kama za World Vision. Sasa tukiwekewa hizo na yale matangi kama yale, sasa kwetu ni kupanda tu na kufungulia maji, kwa sababu kama sisi hapa tuko na maji pale. Kwa hivyo ile tangi pale haina vitu, lakini ingelikuwa na drip zake hapa, alafu na vitu vya kuvutia maji, tungelivuna zaidi. Na hata sisi si peke yetu, hata wenzetu kuchimbiwa. Mimi nimetembea hapo mwezi wa 3, nikaenda bara huko Kirinyaga huko, nimeenda kuona wenzetu wako vizuri sana. Maanake kila mama ni grupu kama hii yetu, lakini kila mama unampata kwa boma lake yuko na maji yake na anafanya kazi hapa. Basi tukaona wale wenzetu kule basi wako vizuri sana. Niliporudi huku hata mimi nimeona basi hata kama ni sisi na tukatengenezwa mambo kama yale, njaa ya huku huwa nafikiri tungelipoteza, kwa sababu wale wenzetu kila boma tunazungushwa, ukitolewa hapa unaenda hapa, ukitolewa hapa unaenda hapa, lakini kila mama yuko na kabuhuli kake hapo, maji yamejaa, yuko na vitu, anapiga maji maharagwe hapo. Unaona kuna zile stapler zinazunguka zinamwagia maji, zinamwagia maji. Sasa tulipotoka huko, basi mimi nimekuja na kuona Sisi basi tunaonekana hatujafikia kwa wenzetu, kwa sababu vitu kama vile tulivyoenda kuviona kule, basi tufanyiwe huku, ni labda serikali ya kaunti itufanyie, basi naona tungelipiga hatua kubwa sana.